Ulienda Kongo. Kongo ambayo alienda pia nani bwana huyu Kicheche.
Kicheche.
Alienda Kicheche, ukaja ukaenda na wewe, lakini maneno yamekuwa mengi kwamba Kongo bwana, kumbe tunaambiwa hata ndugu yangu Hadija Mzee hapa kuna hicho kijiji akifika tu wakijua tu ametokea Tanzania, watu watajaa, watakaanga chipsi, mikono watanyanyua.
Kicheche.
Jamani.
Sio kweli. Ni maneno tu ya kudhihaki.
Mm.
Ni maneno tu ambayo mtu anafanya kudhihaki, lakini si kweli. Kwa sababu utasema Kongo, kuna Burundi, kuna Rwanda. Kwa sababu mimi kabla sijafika Kongo, nilipita Burundi, nilipita Rwanda, ndo nikaingia Kongo. Na hizo sehemu zote video nilishare. Ina maana hizo sehemu zote ukifika tu mgeni unanili watu wanajaa. Sio kweli.
Wanasema akaunti ya Kicheche umechukua.
Mimi nachukua vipi sasa?
Akaunti yake ya Instagram kaudi nyuma kwa sababu yako, anasema.
Hapana, hapana.
Baada ya wewe kutoka Kongo, kakuonesha njia kumeenda Kongo, umerudi huku umechukua akaunti yake Kicheche bwana.
Hapana, siwezi kuchukua akaunti yake kwa sababu akaunti yake Kicheche alikuja alikuwa ananiomba msaada akiwa hajui chochote kuhusu YouTube. Alikuwa anafanya Instagram.
Mm.
Na mimi kwenye akaunti yake mimi zile namba zilizotumika kufungua ni namba zangu mimi. Nilimfungulia na nikamwelekeza namna ya kufanya ili mradi aweze kufanikiwa. Kwa hiyo nikamsupport kidesign hiyo, ikafikia stage makwaruzano yakatokea, akapata management yake nyingine ambayo inamuongoza, mimi nikafanya kazi kivyangu.
Kwa nini hamuelewani?
Makwaruzano yapi? Yaani nini kilikuwa chanzo?
Sielewi chanzo ni nini, lakini kulikuwa na kibiashara tunahisi. Lakini
Ah, kwa sababu mlikuwa mna
Changamoto za biashara.
sikuwahi kugombana naye.
No, anasema Kicheche ananukula, anasema unamuonea wivu kwa sababu yeye ndo wa kwanza kwenda Kongo na soko la Kongo kakuonyesha wewe, na hata watu waliokuwa kumekuja kuchukua wewe kupeleka Kongo ndo Kicheche anawajua yeye mara kwanza, lakini unampunguza taratibu.
Wewe baba una maswali.
Ajibu tuhuma, mtu kasema tuhuma hizo.
Tuma ndo
Eh.
Naanzia wapi sasa hapa kwanza? Maana nikae vizuri.
kwamba Kicheche aba Juma, hebu tufafanulia, anamuonea wivu sio
Yaani kwamba huu tofauti mlionao ni kwa sababu ya wivu wa kwamba
Wivu.
Wivu.
mnafanya biashara moja aina moja au vipi?
Hapana, mimi sina utofauti na Kicheche. Kwanza mimi Kicheche ni ndugu yangu. So kama niliweza kumsupport kipindi ambacho hana kitu, afu mimi najiweza hivyo nikamsupport, nikaacha nini mambo yangu nikamsupport yeye, nawezaje kumuonea wivu?
Nani amemkwaruza mwenzake kati yake wewe na wewe?
Na amemkwaruza kivipi?
Yaani kwa mpaka saizi hamuelewani, mna makuruzano.
Semesema makwaruzano.
Hapana, ilikuwa ni management yake. Mimi na yeye tunaongea fresh.
Ah, mara mwisho umeongea naye lini?
Mara mwisho ilikuwa ni jana.
Okay.
Okay.
Mimi siwezi kwanza kumkandamiza, narudi pale pale. Namkandamiza kwa lipi sasa? Yaani nawezaje kumkandamiza? Na kusema kwamba watu walomuita yeye ndio waloniita mimi ni kweli. Ni watu hawa hao na ndio watu hao walimuita mkali wenu. Kwa ni maproducer, si mapromoter tunaita,
Promoter.
Mm.
wanakuwa wanaita watu.
Okay.
Inawezekana akawa katengeneza njia kweli au inawezekana akawa hajatengeneza. Sijui alivyokuwa huko aliongea nini kwa sababu yeye ni wa kwanza kwenda. Nigari alisema muiteni na Cram.
Mm.
Aha, ye ndio alikupa mchongo wa kwenda Kongo.
Hapana, sikugewa mchongo na mimi niligewa taarifa bwana unahitajika uende Kongo hivi na hivi, kuna watu wanatucheka.
Okay. Okay. Oh.
Waliompeleka yeye ndio walokuita wewe, si ndio?
Ndio.